Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo, karibu kwa runinga yetu ya Waso TV. Jina langu ni Lewis Mutwiri, Sauti Komavu, na ukumbuke kutufuata pale kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook una comment, una share, na ukumbuke pale YouTube channel yetu una subscribe, una like na una share. Na hapa moja kwa moja ninaye mgeni ambaye tunamjua kama Medize Medize. Ni kwangu namjua, lakini kwako mtazamaji haumuelewi, haumjui, na ndipo maana tuko naye hapa siku ya leo. Utakuwa unamuelewa na tutakuwa tunakujuza mengi kuhusu Medize Medize ambaye anawania kiti cha ubunge cha Kaskazini Isiolo. Kwa sasa tunaungana naye mgeni wetu Medize Medize, na ningependa tu akaweza kutusalimu, atueleze yeye ni nani, ametokea wapi na anapokwenda. Medize Medize, karibu sana.
Kwa majina ni Mohamed Abdullahi almaarufu Medize Medize. Wengi wananitambua kama Medize Medize, lakini jina ambayo iko kwa M-Pesa, jina ambayo iko kwa ID ni Mohamed Abdullahi. Na mimi ni mzaliwa hapa hapa Isiolo, nimelelewa hapa Isiolo, nimesoma hapa Isiolo na pia nimekuwa na ninafanya hapa Isiolo. Yeah.
Shukran za dhati Medize Medize kwa kukubali wito wetu ya Waso TV kuungana nasi, na kwa moja kwa moja tunaelekea kwenye mahojiano yetu ya siku ya leo ambapo tunajua unawania kiti cha ubunge cha Isiolo Kaskazini. Kwa swali langu la kwanza ni kiini kipi ambacho kimetuma ukaweza kuwa na ule mvuto wa kuwania kiti cha ubunge cha Isiolo Kaskazini?
Kile ambayo imeweza kuniguza mimi kama mwananchi kuweza kujituma kuwania kiti ya ubunge. Niliwania kiti ya ubunge mwaka wa 2017 hapa eneo bunge la Isiolo Kaskazini, na kile ambayo iliweza kunisukuma, msukumo ilikuwa ni ile kukosa usawa ndani ya jamii na kuwa na ile discrimination, ile ubaguzi wa kijinsia na pia kuona unyanyapaa ndani ya jamii ambayo ninatoka. Manake watu wanaoishi na ulemavu kwa mara mingi wamechukuliwa ni watu wa kubebwa, si watu wa kubebana. Ndio manake mimi nikajileta kuweza kuwania na kuwa mtazamo kwa wale wananchi wengine na pia mandugu zangu watu wanaoishi na ulemavu.
So dakta sana Medize Medize kwa kuwa una msimamo dhabiti. Na unasimama na chama ipi haswa kwa sasa hivi? Tunajua kuna vyama vingi sana, kuna ile chama ya UDA, kuna Jubilee, kuna vyama vingi sana vidogo vidogo. Msimamo wako ni chama ipi ambacho umesimama nacho wakati huu?
2022 nimeamua tena kurudi kwenye debe, manake hapo 2017 niliwania na chama ya National Vision Party ya mwenda zake Nicholas Biwott, lakini 2022 nimeweza kuchange gear. Nimejisajili na chama ya Jubilee. Hivi sasa niko katika chama ya Jubilee Mbele Pamoja, na pia ninarudi kuwania kiti ya ubunge kwenda mbele sasa. Azimio la Umoja.
Azimio la Umoja.
Yeah.
Shukrani sana. Tukielekea upande mwingine pale, uko na maono gani kwa kaunti yetu ya Isiolo utakapochaguliwa? Kwa sababu tunajua ukiwania kiti lazima uko na ule msimamo, kweli nitaweza kuwa nachaguliwa. Unajua hakuna mtu anawania kiti akisema ataanguka. Sema kusema kweli, uko na maono gani utakapochaguliwa katika kaunti ya Isiolo?
Maono yangu mimi kama Medize Medize mbunge mtarajiwa, nikichaguliwa, endapo nitapata nafasi ya kuenda katika bunge la kitaifa, nitakuwa ninaleta hoja mbalimbali ya kuweza kuwapigia debe wakazi wangu wa jimbo la Isiolo. Manake kwa mara mingi wale ambao tumewachagua, tumewabeba, tumewapeleka kwenye bunge, hatujaweza kuona wakileta hoja za kupigania haki ya mwananchi. Manake tusema mwananchi, kuna mwananchi mpaka ule wa chini kabisa. Mimi kitu wa kwanza nikichaguliwa, nitaleta umoja na usawa ndani ya jamii bila kubagua dini ama tabaka mbalimbali, na pia nitaleta ile inaitwa elimu, elimu bora, manake education it is the only equalizer. Na mimi nikichaguliwa, niko na imani picha ya watu wa Isiolo itabadilika, manake kwa mara mingi tumechukuliwa wakazi wa kaunti ya Isiolo ni watu wa kupigana, ni watu ambao hawana fikira ya kupeleka jimbo lao mbele.
Sasa tukiweza kuangalia serikali yetu, kuna viongozi walio katika serikali, na tukirejelea tunaweza angalia mahali kaunti yetu, tunaweza sema miaka 5 iliyopita kaunti yetu ilikuwa mahali fulani na kwa sasa imepiga hatua. Je, utakapopata ile uongozi miaka 5, unaona ama kwa maono yako kaunti yetu itakuwa imefika wapi?
Na imani mwaka 5 unaokuja na mwaka 5 ambayo tumetoka tayari kutakuwa na mabadiliko. Manake mwaka 5 ambayo tumeenda kumaliza kuna yapo ambayo yamefanyika, bali ni hafifu na ni chache, lakini kwa matumaini yangu huenda ikawa nikiwa mbunge wa eneo bunge la Isiolo Kaskazini, kuna mambo kadhaa yatabadilika. Kwa mfano mambo ya usalama ninaona itakuwa ni kipaumbele mwaka 5 ambayo inakuja. Mambo ya elimu ninaona itakuwa ni matumaini yangu, ninaona itakuwa na another step. Na pia mambo ya maendeleo na ajira, manake saizi vijana tunaambiwa vijana ni viongozi wa kesho, lakini kesho ikifika tunaona vijana bado wako pale pale. Ombi langu ni kuweza kuwasukuma vijana wawe viongozi wa kesho, ili leo wenyewe tupate kwa uongozi ndio kesho tuwe viongozi. Ndio maanake ninaona miaka 5 inakuja hatutakuwa na ile malalamiko na ile shida tunalia kila wakati. Mwaka 5 itatupata tukiwa na mabadiliko. Yeah.
Mtazamaji wa Waso TV, ndivyo maneno yanavyokwenda hapa ndani ya Waso TV kwa mahojiano moja na moja na Medize. Na kuna swali lingine Medize, na tumai watu wanangoja kulisikiliza sana ama wanangoja ukaweza kulijibu sana kwa sasa hivi, ni kwamba ni ajenda gani unayo kwa wakazi wa kaunti Isiolo? Ajenda, kwa sababu lazima mtu niko na ajenda fulani.
Tunataka mimi kama Medize na mimi kama mheshimiwa mtarajiwa ninataka mageuzi, bad leadership iweze kuondoka katika kaunti Isiolo. Tunataka bad leadership, ile uongozi ambayo tunarejelea kila wakati tuweze kuondoa na tupeleke uongozi kwa wale wengine. Ajenda langu ni kuweza kuleta picha tofauti, manake hapo awali tangu tuweze kupata independence katika taifa la Kenya na kaunti yetu ya jimbo la Isiolo, tunaweza kuona haswa mimi kama kijana hatuna ile nafasi ya kupatiwa ya kuenda kwenye debe. Vijana tunakuwa na ile nafasi ya kupatiwa, yani tunawekewa chakula kwenye mkono. Tunataka sisi wenyewe twende kwenye debe tuweze kuchaguliwa ili pia siwe tuwe elected, lakini sio kupatiwa every time nominated. Ndio ajenda langu, nimejitokeza nikiwa mlemavu, manake naamini the greatest disability it is on the mind. Ulemavu inaanzia kwa kichwa, na pia kama wewe unaweza jituma, ajenda langu ni kuweza kuleta mabadiliko. Nafikiri ni hayo.
Shukran za dhati Medize Medize. Na tunajua aswa hapa kaunti ya Isiolo, tukienda kwa swali lingine, tunapata pale vijana hawana ajira, vijana pale wanatumia mihadarati, na tunapata pale vijana wengine pale wamekuwa pale wanajihusisha kwa njia zingine hazifai kwa sababu ya ukosefu ya ajira. Swala kama hilo utakuwa unalishughulikia kivipi? Kuwa na njia gani mbadala za kuweza kubuni kazi utakapokuwa uongozini?
Nafikiri mimi ndo nitakuja na barabara ambayo itakuwa mwafaka kwa wale viongozi. Manake kila miaka baada ya miaka na mikaka unasikia wanasiasa wanakuja wanaomba kura, baada ya kuomba kura wote wanasepa na wanahepa. Manake ile ahadi waliweza kuweka hawajaweza kutelekeza. Mimi kama Medize nitakuwa nina sign memorandum of understanding MOU na wananchi. Kesho nikikosa kufanya hiyo kitu, wananchi wako na haki ya kunipeleka mahakamani na kuweza kunishtaki. Wananchi muweze kufungua macho. Wanasiasa kwanza, wakija kuomba kura, make sure mmeandika nawa MOU ili kesho akiingia ofisi akiweza kusahau kufanya hiyo kazi, mko na nafasi ya kupeleka kotini. Mimi kama Medize number 1, nikichaguliwa niwe mbunge, ndani ya siku 100 vijana watapata kazi. Na sitasema vijana watapata kazi wote. Wale ambao watapata kazi nitajua vile watapata kazi. Maanake iko kazi ya kuajiriwa na iko kazi ya kusapotiwa. Wale ambao wanafanya kazi ya mechanical, wanafanya kazi ya engineering, wao pia wakisapotiwa na ile pesa ya biashara wanaweza fanya kazi. Sio lazima kila mtu afanye kazi ya white collar job. Ile shida ambayo sisi kama wanasiasa tunaweza kupromise wananchi ni wananchi mna promise, tunawapromise mbinguni kabla dunia yenyewe hamjaweza kusikia ladha yake. Mimi ningependa sana wananchi mkienda kuchagua viongozi muwe na MOU. Na kama mimi Medize sitafanya kazi, Mko na haki ya kunipeleka kotini na kunishtaki ili kuweza kutafuta haki yenu. Lakini masuala ya kudanganywa, vijana mtapata kazi, wo maji itakuwa mashinani, wo hospitali itapata dawa, hiyo nafikiri ni hekaya ya Abunuwasi kwa sasa.
Na tukiingilia upande mwingine wa barabara na hospitali, hapo umekuwa umeguzia, yamebaki maswali machache tukaweza kuwa tukimalizia. Kuna barabara zetu kwa sasa hivi, kuna mahali ingine Medize Medize, tukiongea ukweli, hata mtu augue usiku hawezi pelekwa hospitali kwa sababu barabara ni mbovu. Sijui utakuwa unatuelezea kama pale utakapochaguliwa mbunge, kwa sababu kuna zile barabara tunasikia ni za wabunge na tunasikia zingine ni za kaunti. Na pia tukielekea pande ya hospitali tunasikia pengine pale hakuna madawa, pengine dawa ziko. Swala kama hilo utakuwa unalishughulikia kivipi?
Nafikiri masuala ya barabara ni kitu ambayo wanasiasa wamechukua kujitetea naye sana. Hata sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, utapata waheshimiwa wamekuwa wengi kwenye mtaani na wote wanajitetea na barabara. Na ni kweli yale ambayo umesema, barabara ni kitu iko. Mimi mwenyewe nimetembea katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini, eneo wadi ya Bulapesa, nimeona barabara ile iko pale ni ile mimi nilizaliwa na hadi wa leo barabara iko vile vile. Japo mgala muwe lakini haki yake usimnyime. Kuna barabara yapo ambayo imerekebishwa, lakini sio kusema yamerekebishwa tuweze kunyamaza. Tunastahili barabara iweze kunyoroshwa vizuri ili wananchi waweze kupita juu vizuri, manake mara nyingine utapata nyumba imeweza kuchomeka na gari ile ya emergency ambulance kuzima moto inaweza kukosa barabara kuingia, na pia mgonjwa akiwa mgonjwa saa zingine inakuwa ni ngumu, unapata mgonjwa anabebwa na gunia anapelekwa kwenye gari. Hiyo ni mambo ya aibu sana. Nafikiri Kenya miaka 59 kama sijakosea, paka wa leo watu wetu wanalia shida barabara. Mimi kama mbunge nikichaguliwa, kitu cha kwanza nitahakikisha basic need, wananchi wapate basic need. Manake hatutasema tunatengeneza barabara na ilhali kuna watu wanakosa mlo, ilhali kuna watu wanakosa makazi. Ya nini tunasema masuala barabara, wo kazi? Wacha kwanza mwananchi apate maji, mwananchi apate mavazi, mwananchi apate chakula na shelter, nyumba ya kukaa ndani. Ndo baada hapo ndo tutasema masuala barabara, dawa na kazi itakuja. Basic need, it is the important thing for the voters. Yeah.
Haya, Medize Medize, kuna jambo lingine haswa wakazi wa kaunti ya Isiolo wanakuwa wakipitia sana. Kuna zile dhuluma, tunaposema dhuluma za nyumbani pale tunaziita kwa lugha ya kimombo domestic violence pale. Unapata pale kuna wale wasichana kwa wale wanaweza kuwa wanakeketwa pale, unapata anaambiwa na mzazi atakeketwa cha kinguvu, na unapata pale wanawake wanaweza kuwa wanadhulumiwa. Swala hili tutaweza kupigana nalo vipi haswa?
Dhuluma ndani ya kijinsia ni kitu ambayo iko tangu hapo jadi, na hiyo ni mswada ambayo inafaa kupitizwa kwenye bunge la kitaifa. Mimi kama Medize nikichaguliwa, sitawacha kutembea na wamama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Manake hii domestic violence ni kitu iko na ni kitu ambayo unapata wamama wetu na madada wetu kwa mara mingi wanakuwa wanadhulumiwa manyumbani, lakini hawawezi toa hiyo dhuluma kupitia mlango ama kwenda kustaki kwa kituo cha polisi ama kituo cha Human Rights Defenders. Nafikiri shida ambayo kwa sasa ambayo inakumba domestic violence ni ile nyumba kumi wawezi kufanya kutembea kila wakati. Maanake kuna mama wengi na madada wamedhulumiwa manyumbani. Hata unapata wengine wanapitia kichapo kila siku, asubuhi, mchana na jioni wanapigwa kama dawa. Na mimi kama kiongozi ninaweza kukashifu yale ambayo yanafanyika kwa jamii yetu. Maanake sisi jamii ya wafugaji ndio tuko na hiyo tabia sana. Ningependa sana kuomba waweze kuacha, manake madada wetu na wamama wetu wao pia ni binadamu. Mimi kama Medize nikichaguliwa niende katika bunge la kitaifa, mimi nitakuwa ninaimba kwenye bunge la kitaifa. Wacha kuongea, mimi nitakuwa ninaimba. Manake ninataka usawa ndani ya wamama, usawa ndani ya madada na pia wa ndugu zetu walemavu. Manake kama wamama wetu watakuwa wanapitia ile dhuluma, alafu wale wanaume ambao wanafanyia dhuluma wanapelekwa katika kotini, Wanashtakiwa kisha unasikia mtu ameweza kuachiliwa na bond. Mimi ningeweza kusema kwamba nikichaguliwa, anayetesa mwanamke ama mama ama dada, huyo hana nafasi tena kutoka kwenye gereza. Huyo wacha adhibiwe, at least after 30 years akiwa amefungwa ndo ataweza kupata ile adabu. Lakini mtu anashtakiwa baadaye, baada mwezi 2 unampata mtu anadunga suti, anavaa suti na anatembea mbele yako na kuwa amekudhulumu. Hiyo ni mambo ambayo mimi nitamaliza kama mbunge, kama mheshimiwa, nikichaguliwa niende katika bunge la kitaifa.
Shukran Medize Medize. Swali langu la mwisho tukifungafunga, utashughulikiaje watu walemavu na watoto yatima?
Kwa miaka na mikaka watu wanaoishi na ulemavu katika jimbo la Isiolo na pia taifa la Kenya wamekuwa na kusaulika sana. Ikija ni masuala ya ajira, mimi nitahakikisha walemavu wamepata 30%. Nitahakikisha walemavu wamepata kandarasi, contract. Na nitahakikisha walemavu pia wamepata nafasi ya uongozi na pia nafasi ya kazi kama wale wananchi wengine. Manake walemavu pia wamesoma. Utapata wengine kwenye barabara wamekosa kazi, ndio manake wamejituma kwenda kufanya kushona viatu, cherehani, lakini wengi wamechukua walemavu ni kama watu kufanya hivyo. Mimi ningetaka sana kusema kwamba mimi nikichaguliwa nita make sure katika kaunti ya Isiolo hatutakuwa tunatoa watoto wetu kutoka Isiolo tunawapeleka shule ya upili Central or Nairobi. Nitahakikisha nitaleta mswada ya kuweza kujenga shule ya special schools kama secondary na colleges ya walemavu katika jimbo la Isiolo. Nitahakikisha walemavu watapata kazi. Nitahakikisha walemavu wamepata basari. Saizi mbunge ambaye aliyoko miaka 5 down online hajawahi kumbuka watu wanaishi na ulemavu. Na ni aibu sana. Ningependa kumuomba sana aweze kuomba msamaha Mwenyezi Mungu na pia aweze kuomba msamaha wananchi. Mwaka 5 mbunge aliyoko sasa hajaweza kukumbuka watu wanaoishi na ulemavu kwa masuala ya elimu, hajaweza kupatia watoto walemavu basari, ni aibu sana. Na pia mandugu zetu mayatima ni watu ambao wamesaulika. Those people, they need a lot of concern. Ni watu ambao wanahitaji sana kukumbukwa. Yatima wamekuwa ni kama biashara, kila ambako kuwa akikuja kuongea na manyumbani home ya mayatima, wanachukua yatima ni kama biashara. Mimi ningetaka sana kuweza kuwatahadharisha kesho nikiwa mbunge, wale ambayo wote wanafanya biashara na mayatima, mtaface, mtaona moto. Manake mayatima wanastahili maisha kama wale wengine. Sio mtoto wako ni bora kuliko mtoto wa yule yatima. Manake sheria ya taifa la Kenya imelinda masuala ya watoto wote. Kama watoto wako chini ya miaka 18, wote wanastahili kupatiwa haki ndani ya jamii kama wale watoto wengine.
Shukran za dhati Medize Medize, tukutakia kila la heri kwenye kinyang'anyiro hicho na tumaini Mwenyezi Mungu atakupatia unachokuwa unaomba. Na pale kwenye watazamaji wetu wa Waso TV, tufuate pale kwenye YouTube, subscribe, share, like. Na pale kwenye Facebook, chupa comment yako na uweze kushare. Na kuacha kwa msemo moja, mngala muwe aki humpe. Shukran za dhati kwa mkurugenzi wangu Hussein Ali. Ni mimi wako Lewis Mutwiri, Sauti Komavu. Tupatane majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.